Mnyama mkali anatakata katika uwanja wake wa nyumbani na kuondoka na alama zote tatu muhimu. Mbele yangu hapa nipo na Kefa Chengula, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Kefa Chengula, habari yako?
Fresh dada, vipi hali?
Poa, mzima wewe?
Kama unavyoniona dadangu.
Dakika 90 za jasho na damu, mnyama ametakata katika uwanja wake wa nyumbani. Umeuonaje mchezo?
Mimi naamini kwamba ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Na mimi ni mzee wa fakti na mzungumza fakti. Cha kwanza kabisa ni lazima niupongeze uongozi wa Simba Sport Club, niwapongeze wachezaji wa Simba Sport Club, nafasi walioipata wamezitumia, na wamepata nafasi kutoka kwa refarii, zimeongezwa dakika 2 za extra wamezitumia. Sisi tunaamini kwamba hiyo ni advantage kwa sisi wa Tanzania. Kwa mimi kama Kefa Chengula nawapongeza sana mashabiki wa Simba, viongozi wote, nafasi hii tumeipa. Kwa hiyo mimi niwapongeze Watanzania wote kwa pamoja, na baadhi yetu sisi Watanzania wana Yanga ambaye tumefurahishwa na hili, niwapongeze sana. Mimi naamini nipo kwenye slogan za mpira. Simba Sport Club kwenye shirikisho, msipofika fainali au msipoleta kombe la shirikisho hapa Tanzania nitawashangaa sana, kwa sababu ukiangalia kwenye shirikisho klabu kubwa kwa mujibu wa renki za kafu ni Simba Sport Club, japokuwa kubwa ya kufika fainali ya shirikisho au kuleta kombe, kwa sababu kwa namna walivyocheza kiukweli mimi nimefurahishwa, kwa sababu unaona kabisa ni sare 1-1, lakini wana fight, wanatafuta, unaona kabisa timu inafanyaje, inapushi. Na hii ndugu zangu wana Yanga au viongozi wachezaji wa Yanga, tuliangalie jamani, japokuwa ndio wako shirikisho wenzetu, lakini hata sisi wenyewe tujiangalie, tujaribu kupushi wachezaji wetu, tupushi tupate matokeo. Umeona hii inashinda, tunafurahi mdomoni, lakini rohoni tunaumia. Umeelewa? Timu yetu bado spidi yetu haifosi, hatuoni na ikifosi ikitafuta matokeo, japokuwa saa hizi imejitahidi juzi jana pale Lubumbashi tumepata matokeo 1-1, lakini bado hatuoni kabisa kwamba timu inatafuta nini matokeo. Kwa hiyo mimi leo nawapongeza sana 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 viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba na Watanzania wote kwa ujumla waliofurahishwa na Simba Sport kushinda, kwa sababu mimi naamini ikishinda Simba imeshinda Tanzania. Na leo wote Watanzania wote, baadhi yetu wana Yanga na Wanatanzania wote tunafurahi kushinda kwa Simba, kwa sababu naamini Simba na Yanga ni vilabu ambavyo viko kimataifa, na Mama Samia amewekeza nguvu kubwa kabisa kuhakikisha hivi vilabu anavimotivate, kuhakikisha hivi vilabu fanyaje vinaleta matokeo. Kwa hiyo leo Watanzania wote tumepata sifa nzuri, Tanzania imepata sifa nzuri, wana Simba wametuhakikisha vizuri na wapongeza sana.
Utofauti wa Simba na Yanga unauonaje?
Unajua ni mashindano mawili tofauti. Kwako shirikisho wenzetu Simba Sport Club wana kitu kuliko sisi Yanga. Huo ukweli, ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Mimi nazungumza fact kwa sababu ndio mzao nini wa fact.
Kitu gani hicho?
Kwenye kuforce, kwenye kutafuta goli. Fiction jinsi wanavyoforce, wanavyotafuta goli, si ndivyo? Simba unaona kabisa wana kiu na nini na kutafuta ushindi. Lakini sisi Yanga unaona kabisa timu hata kama ikiwa imeshinda goli, unaona kabisa ni timu ambayo fanya nini ina relax. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze Simba Sport Club na niwaambie viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga wajitahidi, waonyeshe, waangalie hata hizi mechi za wenzetu jinsi wanavyocheza. Tunaumia sana jinsi timu yetu ya Yanga inavyocheza. Wenzetu leo tunakuja kuwashangilia wenzetu leo, tunafurahi mdomoni lakini moyoni tunaumia. Umeona, tunatamani tungekuwa Simba lakini haiwezekani. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania na wana Yanga wote kwa jumla, tuhakikishe jamani, tuanikize timu yetu, tuiombee. Ukiona timu imefika hatua tunasema tuiombee, unajua tumefika hatua mbaya sana.
Mzee wa Fakti, siku hii ya leo mchezo wa Kibu Denis uliuonaje?
Kabla ya ligi kuanza Umetupa sifa lakini sifa nyingine hizo sivyo.
Naam.
Kibu.
Kibu Denis tunasema jiwe lililokataliwa na waashi leo ndio limegeuka kuwa jiwe kuu. Kibu Denis nakupa saluti, saluti sana. Ndio maana nasemaga kila siku ndugu yangu, usimkatie mtu tamaa. Leo Kibu Denis ndo amekuwa ndo master, ndo mwamba wa Simba Sport Club. Simba Sport Club wote kwa ujumla ukimwachilia mbali Kibu Denis, nawapongeza sana. Mimi binafsi nawapongeza sana. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Hata kama tusipopongeza tutaenda kupongezea chooni, kitu ambacho sicho. Mimi napongeza live bila chenga, ili hata viongozi wetu wauone kwamba sisi mashabiki wa Yanga tunaumia kiasi gani mpaka tumeenda kushangilia makolo timu ambayo si nini, sio matawi yetu. Lakini kimataifa mimi naamini wote kwa pamoja, mimi kimataifa nitashangilia wote vitakavyokuwa. Yani hata kama ingekuwa vipi, mimi Simba Sport Club kimataifa nitamsaluti, kwa sababu naamini ni timu nzuri inawakilisha Tanzania, na leo Tanzania imeshinda, wote tumefurahi, wanasimba wamefurahi, na wapongeza sana.
Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa Young Africans haipeperushi bendera vizuri ya kimataifa.
Sio kama nisikilize.
Tuweke wazi.
Mwanzo tulioanza nao tumeanza vibaya. Hiyo ni ukweli, itabaki kuwa ukweli. Mimi simungunyi maneno na nitakujibu vile unavyotaka. Umeelewa? Wengine wanataka nijibu kwa kuidefend Yanga. Mimi naijibu kwa kile nilichokiona, kwa sababu naamini mpira ni mchezo wa wazi, sio wa chumbani. Kila mtu ameuona. Yanga tunacheza mpira ambao kwa hapa karibuni michezo miwili, kiukweli mimi binafsi sijapendezewa. Na mimi katika watu ambao nilimkataa Ujio wa huyu kocha ni pamoja na mimi Kefa Chengula. Nilisema hivi, ndugu zangu, tunamfukuza Gamondi kwa sababu gani? Kwa sababu Gamondi ni kocha ambaye ameprove kwenye ligi, ameprove kimataifa. Na msimu uliopita ilikuwa ni chupu chupu klabu yetu ingie nusu finali. Tunamfukuza kocha kwenye kipindi kizuri, tunamleta kocha kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo Ramovic simlaumu kwa sababu waliomleta ni viongozi. Na mimi binafsi naulaumu sana uongozi wa klabu ya Yanga kumfukuza Gamondi. Leo wamesema baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema wanaita si mashabiki wenye mvuto. Wanasema oh, kocha Gamondi alikuwa anatoa anaruhusu wachezaji wanaenda kwenye mabaa. Oh, mara kocha Gamondi wamemwona akiwa baa na Mo wakizungumza kuhujumu klabu ya Yanga. Ni ujinga, ni upumbavu, na mwana Yanga yote ambaye anamlaumu Gamondi anamlaumu kwenye engo nyingine. Lakini mimi naamini yule kocha alikuwa na nafasi na alikuwa na nafasi kubwa ya kutufikisha kwenye fainali ya CAF Champions League. Lakini kwa sababu tunaye huyu kocha, hatusiwezi kumkatia tamaa. Nisimalize maneno kwa sababu michuano bado inaendelea na nafasi bado tunayo. Lakini mimi siamini.